Je, umemaliza kidato cha nne na ungependa kuwa mwandishi wa habari nguli na mtangazaji maarufu? Kama jibu lako ni ndio, waone sasa chuo cha uandishi wa habari kwa vitendo, yani Practical School of Journalism. Practical School of Journalism ni chuo bora na chenye vifaa vya kisasa na usajili kamili wa NACTE. Chuo kinatambuliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT. PSJ ni chuo kinachomilikiwa na kuendeshwa na waandishi wa habari wa kongwe hapa nchini Tanzania. Chuo kinatoa mafunzo katika kozi zifuatazo: uandishi wa habari, yani journalism and mass communication, utangazaji wa radio na TV, yani radio and TV broadcasting, upigaji wa picha za video na picha za mnato, graphics designing, public relation and marketing na full DJ course. Chuo kipo Dar es Salaam, maeneo ya Sinza madukani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0764 377 747 na 0719 406 048. Practical School of Journalism. Practice makes perfect.
Tumaini uko poa mtazamaji wa Tanzanite TV. Jina langu ni Ada Iligo na kama ilivyo ada ndani yaliyojiri magazetini utakuwa nami katika kukuangazia yale yote ambayo yamejiri katika magazeti. Na nikiwa na gazeti Tanzanite, gazeti Fahari Yetu, Habari Leo, Nipashe, Mwananchi pamoja na Uhuru. Nitapata kukujuza ni kipi kimejiri ndani ya magazeti hayo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti Tanzanite, habari kuu ni Rais Samia atimiza ziara yake ya mkoani Katavi kwa kuzungumza na wananchi. Unataka kujua Rais Samia alizungumza kitu gani na wananchi? Jipatie nakala yako gazeti Tanzanite upate kujua nini kimeandikwa. Lakini kuna habari nyingine, waziri mkuu amwaga balozi wa Denmark nchini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti Tanzanite. Lakini kuna habari nyingine, minara 758 vijijini kunufaisha watu milioni 8. Minara 758 vijijini kunufaisha watu milioni 8. Na hizi ni habari chache ambazo zinapatikana katika gazeti Tanzanite. Nikiachana na gazeti Tanzanite, nikiendelea na gazeti Fahari Yetu, habari kuu la Rais Samia azindua hospitali ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Oh, hii ni habari njema kwa watu wa Rukwa. Rais Samia azindua hospitali Nkasi mkoani Rukwa. Lakini kuna habari nyingine imeandikwa waziri mkuu amwaga balozi wa Denmark. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini kuna habari nyingine hapa inapita kwenye macho, so vema niache. Minara 758 vijijini kunufaisha watu milioni 8. Na haya ni machache kati ya mengi katika gazeti Fahari Yetu. Na nikiendelea kuangazia katika gazeti la Mwananchi, habari kuu, mabasi 100 kupoza makali mwendokasi. Mabasi 100 kupoza makali mwendokasi. Mchechu ataja mikakati na mchakato wa kupata mkopo NMB, ataka kampuni zaidi kuwekeza kwenye mabasi. Vigogo mashariki mtegoni tena kufyekwa. Ni vigogo gani hawa watafyekwa? Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine, Chonji hali tete apigwa kifungo cha maisha jela. Chonji hali tete apigwa kifungo cha maisha jela. Ukitaka kujua habari hii kwa undani wake, ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi una undani wa taarifa hii. Lakini pia IGP Wambura akana polisi kuhusika na utekaji watu. IGP Wambura amekana polisi kuhusika na utekaji watu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Na nikiangazia habari ya mwisho katika nyingi zilizopo gazeti Mwananchi, utafiti wataja dawa za kudhibiti udanganyifu wa mitihani vyuoni. Ni dawa gani hizo ambazo zinazuia udanganyifu vyuoni? Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi utapata kujua kipi kimejili katika habari hii. Na nikiendelea na gazeti Majira, habari kuu, wafanyabiashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Jafo. Wafanyabiashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Jafo. Ni mazito gani hayo? Nakala yako ya Majira inahusika. Waanika vikwazo wanavyokumbana navyo na wateja, baadhi ya taasisi kuwa kikwazo, na mwenyewe awaahidi neema, aimiza ulipaji kodi.
Ahidi neema na ahimiza ulipaji kodi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine, Samia uso kwa uso na vigogo taasisi za mashirika ya umma. Samia uso kwa uso na vigogo wa taasisi mashirika ya umma. Unataka kujua ni vigogo gani na ni taasisi gani? Nakala yako ya gazeti Majira inahusika. Lakini habari nyingine, CPA Makala azidi kukagua miradi da. CPA Makala azidi kukagua miradi da. Ni miradi gani hiyo na ni CPA gani hiyo? Nakala yako ya Majira inahusika ili upate kujua undani wa taarifa hii. Hizi ni habari chache kati ya nyingi ndani ya gazeti Majira, lakini nikiendelea kuangazia gazeti wa Machinga, habari kuu ni Dr. Samia kuibeba sekta ya utalii Katavi. Ameibeba vipi sekta ya utalii Katavi? Wamachinga inakuhusu ili upate kujua undani wa taarifa hii. Ahidi kufanya filamu nyingine ya Royal Tour hifadhi ya taifa Katavi. Wow, hili ni jambo zuri kwa watu wa Katavi. Rais Samia aahidi kufanya Royal Tour nyingine katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Alifanya Royal Tour ya kwanza, lakini ameahidi pia atafanya Royal Tour nyingine. Tunaamini kuwa akifanya Royal Tour uchumi utaongezeka. Tutapata kuona watalii wengi wanaingia katika nchi yetu na hasa mkoani Katavi, watatalii na kipato cha taifa kitaongezeka. Hii ni habari njema kwa Katavi na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini asikiliza kero na changamoto za wananchi, awapa maelekezo wasaidizi wake. Ni maelekezo gani ya hayo amewapa wasaidizi wake? Ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga una undani wa taarifa hii. Dash kuanza kutimua vumbi mkoani Rukwa leo. Ni dash dash gani hiyo? Ni vumbi gani hilo? Mwingine amewaza mbali, labda amewaza ni vumbi la Kongo, lakini sio vumbi la Kongo. Jipatie nakala yako gazeti wa Machinga ukurasa wa 2 una undani wa taarifa hii. Lakini Bashe atoa maelekezo gharama ya ununuzi wa mahindi NFRA. Ni maelekezo gani hayo? Nakala yako ya gazeti wa Machinga inahusika ukurasa wa 2 wa gazeti hili ina undani wa taarifa hii. Lakini kuna habari nyingine ambayo nitahitimisha nayo kati ya nyingi katika gazeti wa Machinga, inasema kwamba hazina ya tamba kufanya mambo mawili makubwa kila mwaka. Hazina ya tamba kufanya mambo mawili makubwa kila mwaka. Ni mambo gani hayo? Ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga una undani wa taarifa hii. Na nimehitimisha katika gazeti wa Machinga nikihitimisha na gazeti Nipashe ambalo hili nadhani litakuwa ni la mwisho katika kurasa za magazeti. Mchechu asema mabasi ya mwendokasi kuja kivingine. Mia kuwasili nchini wakati wowote. Mchechu asema mabasi ya mwendokasi kuja kivingine na mia kuwasili nchini wakati wowote. Ni habari njema hii kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwa wale ambao wanatumia usafiri uendao kasi, yani mabasi ya mwendokasi, mia mengine kuwasili. Zile kero za watu kukaa muda mrefu kituoni natumaini zitapungua kwa asilimia kubwa. Lakini kuna habari nyingine, Marekani kuachia fedha za FBME zilizoshikiliwa miaka 9. Marekani kuachia fedha za FBME zilizoshikiliwa kwa miaka 9. Hatimaye ndani ya miaka 9 fedha hizo zimeachiliwa. Zimeachiliwaje? Jipatie nakala yako ya gazeti Nipashe ukurasa wa 2 utapata kujua undani wa taarifa hii. Lakini pia kuna habari nyingine ya ni Rwanda. Kagame atabiriwa ushindi wa Rwanda. Ametabiriwa vipi ushindi huo? Ukurasa wa 19 gazeti Nipashe una undani wa taarifa hii. Lakini pia kwa upande wa kimichezo, Gamondi ajifungia kuisoma Vital'O kuelekea mechi ya Kafu. Gamondi amejifungia kuisoma Vital'O kuelekea mechi ya Kafu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 29 gazeti Nipashe. Lakini kuna habari nyingine inapatikana ukurasa wa 3 pia, Rais Samia aomba muda kushughulikia ugawaji wa wilaya. Ni wilaya gani huo ni wilaya gani hizo ambazo Rais Samia ameomba kuzishughulikia? Jipatie nakala yako gazeti Nipashe upate kujua ni kipi kimejiri katika taarifa hiyo. Nikihitimisha na taarifa hii, mwisho wa matumizi ya mita ruku za zamani Novemba. Mwisho wa matumizi ya mita za ruku za zamani Ni Novemba. Habari hii pia inapatikana katika gazeti Nipashe ukurasa wa 5. Kwa upande wangu nimetia nukta. Ulikuwa nami Ada Eligo, nipende kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Tanzanite TV. Bye bye.